We binti, una shida gani? Nilikwambia kuamka kwangu saa 10. Sasa hivi saa 12 mpaka sasa hivi umelala. Una shida gani? Eh? Embu amka bwana. Kazi nakusubiri. Eh? Samahani mama, leo nimechoka sana, nimepitiwa tu. Hata hivyo ndo nimeamka. Hamna shida, kila kitu kitakaa sawa. We mpuuzi nini? Unaniambia tu samahani mama. Ndo ni wewe mume wangu atakunywa chai saa ngapi? Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani utanifanyia mpaka mume wangu achelewe kazini kwa sababu ya uzembe wako. Umekaa tu hapo, samahani mama. Sina kulipa wewe au? We ni tumbulie yote mimacho hapo. Tumbua hiyo mimacho, usiamke utoke hapo. Embu amka hapo upesi ukamtengenezee baba chapati. Baba, samahani, nimechelewa kuandaa vitafunwa. Samahani sana baba, nilipitwa na usingizi. Kwa hiyo nikachelewa kuamka leo. Jana nilichoka sana. Ndo naandaa chai tayari, la bado vitafunwa baba.
Oh, usijali binti. Hata na hivyo na mimi mwenyewe nimeshachelewa, nitapata tu kifungua kinywa ofisini. Usijali kabisa, endelea na shughuli zako nyingine. Vipi? Upo poa lakini kazi inaendaje hapa ndani? Kuna changamoto yoyote ile?
Hamna changamoto baba, naendelea tu vizuri, namshukuru Mungu. Kazi hazinisumbui na zimudu. Hamna shida baba.
Oh, okay. Kukiwa na changamoto yoyote ile utaniambia. Usisite kuniambia, umesikia? Najua mke wangu kidogo ni msumbufu, ila utamzoea tu, ndo alivyo. Utamzoea kadri siku zinavyozidi kwenda, utamzoea.
Sawa baba, nashukuru sana. Pole na kazi baba, karibu. Chakula kipo mezani tayari, nishaandaa. Kila kitu kipo sawa, kama kuna shida yoyote utaniambia.
Oh, asante sana binti, wewe ni mkarimu sana. Nafurahishwa sana na huduma zako. Una huduma nzuri sana binti. Vipi? Vipi? Mama yupo?
Asante baba, huu ni wajibu wangu, lazima nifanye hivi. Kikweli mama hayupo, ametoka muda sio mrefu.
Je, amekuambia alikoelekea labda? Amekuaga?
Hapana, hajaniaga, hajaniambia chochote.
Okay, basi sawa. Kama hauna shughuli yoyote unaweza ukanijoin tu, tukaa mezani tukala pamoja, au umeshakula?
Sijala baba, ila kukaa mezani na wewe naogopa kwa kweli. Nitakula tu chumbani. Hamna shida baba. Asante lakini.
Wacha uoga binti, usijali, twende tu kale mezani. Hamna shida, hakuna chochote kitakachotokea, usiwe na wasiwasi hivyo. Binti, kula, jisikie huru, usiogope. Nataka nikuchekeshe kitu. Najua mke wangu anakusumbua sana humu ndani. Unakosa raha kabisa. Mzoe tu ndo alivyo. Mke wangu pia naye alikuwa anafanya kazi kama hizi hizi za ndani before sijamuoa. Kwa hiyo nilimkuta anafanya kazi za ndani, lakini cha ajabu amekuwa akinyanyasa sana mabinti. Mvumilie tu.
Jamani baba, kweli. Jamani mama naye jamani. Labda ndo maana labda ndo maana napenda kutufokea mabinti wa kazi, kwa sababu labda hakuwa Kwenye nyumba nzuri, labda na yeye alikuwa anateseka. Ndo maana. Yaani umenichekesha kweli. Ke? Jamani, naota au? Hivi we mume wangu unanitafuta nini mimi? Eh? We ndo ukase, yani hapa sijui yani nachanganyikiwa. Yaani nikukaa hapa na huyu binti wa kazi mnacheka, nasikia vicheko kuanzia huku nje, najua labda tumepata wageni au nini. Kumbe mume wangu na huyu binti wa kazi hapa mmekaa. He? We baba. He. Ah.
Wewe mwanamke, naomba uwe na heshima. Eh? Kukaa kwangu kimya usifikiri kwamba mimi ni mpumbavu. Siku zote umekaa unanibwekea unanibwekea. Ehe. Kwani watu wakikaa kwa pamoja wakipata chakula na kufurahi kuna shida? Eh? Kuna shida? Au ni umekuwa tuna? Tena ujiheshimu. Utakuja kuona upande wangu wa pili nakwambia.